Jina la Bwana likabarikiwe. Amen. Basi ni siku ambayo nzuri Bwana ametupatia kwa ajili ya kulisikia neno lake, kwa ajili ya kuinuliwa na kwa ajili ya kubarikiwa katika jina la Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. Napenda nifungue kwa maombi kwa ajili ya utukufu wa jina la Yesu Kristo. Haleluya. Baba, katika jina la Yesu na kwa damu takatifu ya Yesu Kristo, naja mbele zako Bwana nikisema ni asante majira haya, nikisema ni asante Bwana kipindi hiki, kipindi ambacho umetupea wewe kwa ajili ya kulipokea neno lako, kwa ajili ya kupokea uzima wako, kwa ajili ya kupokea roho wako kupitia maandiko yako ulioyapa uhai. Neno lako ni kweli na niamini, na neno lako Bwana wacha likatuhudumie, likatuponye, likatufungue, likatuinue, likaturekebishe na likatufanye tuwe watu katika kila sekta uliotupea kwa utukufu wa jina lako Baba. Hata wale ambao wanaenda kubarikiwa na injili hii, wanaofuatilia kwenye mtandao, wacha Bwana likawabariki na wacha Bwana likawainue na likawapeleke katika utukufu hadi utukufu katika jina la Yesu Kristo. Hakuna pingamizi, hakuna vizuizi. Neno la Bwana linabeba ushindi, na ni katika jina la Yesu nimeomba hata na kuamini. Bwana Yesu apewe sifa. Jina la Bwana likapewe sifa. Haleluya. Amen. Baba, asante kwa sababu ya neno lako. Neno lako linabeba ushindi na neno lako linabeba kibali. Neno lako linabeba uwezo na neno lako linabeba mamlaka. Wacha Jehova tukapate kuona ushindi wako na utukufu wako. Nani katika jina la Yesu tumeomba na kuamini.
Amen.
Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Basi karibuni sana, mgeukie mwenzako mwambie unapendeza kwa jina la Yesu. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Leo ikiwa ni tarehe ya 3 mwezi wa 8. Haleluya.
Amen.
Mwaka wa 2025. Kiswahili huwa kinanishinda. Hadi elfu mbili sijui hadi 2025 huwa inanishinda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yeah, so nitawapatia ile ambayo ninaielewa. So it is 3rd of August 2025. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ambapo Bwana amependa tulipokee neno lake. Haleluya.
Amen.
Neno la Bwana ni kweli na niamini.
Amen.
Neno la Bwana linabeba nguvu. Neno la Bwana linabeba ushindi. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
So napenda tuangalie kitabu cha Matendo, Matendo ya Mitume 4, kuanzia 18 hadi mstari wa 20. Bwana Yesu asifiwe. Matendo 4, 18 hadi 20. Jina la Bwana likapewe sifa.
Amen.
Matendo 4, 18 hadi 20. Haleluya. Matendo 4, 18 hadi 20. Jina la Bwana likapewe sifa. Matendo 4, 18 hadi 20. Biblia inasema wakawaita, wakawaamuru, I mean, wakawaita, wakawaamuru wasiseme kabisa wala kufundisha kwa jina la Yesu. Petro na Yohana wakawajibu wakawaambia kwamba ni haki mbele za Mungu kuwasikiliza ninyi kuliko Mungu. Hukumuni ninyi wenyewe, maana sisi hatuwezi kuacha kuyanena mambo tuliyoyaona na kuyasikia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Jina la Bwana likapewe sifa.
Amen.
So Petro anasema kwamba sisi hatuwezi tukaacha kuhubiri mambo tuliyoyafanyaje? Mambo tuliyoyaona na kuyasikia. Amen.
Amen.
Hatuwezi kuacha kuyahubiri mambo tuliyoyaona na kuyasikia. Kwa hivyo neno la Bwana nguvu yake unaipata kupitia kuliona na kulisikia.
Amen.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Neno la Bwana unaliona vipi? Pale ambapo unapohubiriwa linakuonesha kile kilichoyafanya. Haleluya. Kama neno linakuambia Bwana anaponya, bila shaka itakuwa kuna mtu ambaye ameponywa. Amen. So tunapata kuona kwamba Petro anasema nyinyi mnaweza mkatufunga sisi, mnaweza mkatunyima tusihubiri, mnaweza mkatupiga vile mnataka, mnaweza mkatunyima uhuru, lakini neno la Bwana hamuwezi mkalifunga. Haleluya.
Neno la Bwana hamwezi mkalizuia, kwa sababu neno la Bwana ni kweli tena ni amini. Haleluya! Kwa hivyo unafaa ujue nguvu ya neno la Bwana, jinsi Petro anavyosema hapa, linabeba nguvu na tunafaa hiyo nguvu tuweze kuiona. Unajua kuna watu wengine ni ngumu kuokoka mpaka waone vile Mungu wako amekufanyia. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu kuokoka kwao ni pale watakapoona Mungu kweli amekuheshimisha. Haleluya.
Amen.
Kuna watu kuokoka kwao ni pale watakapoona Mungu amekubadilisha historia yako.
Amen.
Kuna watu kuokoka kwao ni pale watakapoona Mungu amekuponya ugonjwa wako.
Amina.
Kuna watu kuokoka kwao kutaletwa na ule ushuhuda ambao Bwana amekupa katika maisha.
Amen.
Ndio maana unasikia Petro anasema ni sawa kisheria, hata mbele za Mungu tunaambiwa tuheshimu serikali na tunaiheshimu, lakini nyinyi hukumuni vile mnaweza, lakini hamwezi mkatuambia tuache kusema yale tuliyoyaona na yale tuliyoyasikia, ambapo hayo ndio yanaitwa neno la Bwana. Ndio maana kwenye Biblia kuna mahali kunaitwa Matendo ya Mitume, lakini bado hayo matendo yako kwa njia ya neno. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hayo ni matendo, ni mambo walioyafanya yakaandikwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ujue kwamba matendo ya mitume, hata sisi bado ni mitume. Hata wewe uko hapo ni mtume.
Amina.
Wewe ambaye una follow pia wewe ni mtume. Bado kuna matendo ambayo ulimwengu bado haujayaona. Ndio maana Yesu anasema mkiniamini mnaweza kufanya zaidi ya yale niliyoyafanya. Jina la Bwana likapewe sifa. So inaonyesha kwamba bado utukufu wa Bwana unaweza ukaonekana kupitia yoyote anayeliamini neno lake.
Amina.
Bado utukufu wa Bwana unaweza ukaonekana kupitia yoyote ambaye anamshika Yesu Kristo kupitia neno lake.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
So Petro akasema mimi siwezi nikaacha kusema yale niliyoyaona na yale niliyoyasikia.
Amen.
Fanyeni kile mnachotaka. Na huyo hata pia ni mimi Jeremiah. Siwezi nikaacha kuhubiri injili ya Yesu.
Amen.
Yesu amenitoa mahali ambapo mwanadamu asingenitoa.
Amen.
Yesu amenitoa mahali ambapo hakuna mtu ambaye angenitoa.
Amen.
So hakuna yoyote ambaye anaweza nizuia nisihubiri.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naweza nikaihubiri injili ya Yesu popote pale kwa yoyote yule. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Naweza nikatangaza habari zake njema. Ndio maana mitandao yangu naitumia 90% kupeleka injili ya Bwana.
Amen.
Ukinifollow kwa mitandao yangu, mambo mengi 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 sina. Mengi yangu ni injili ya Yesu. Mengi yangu ni watu kufunguka.
Amen.
Mengi yangu ni watu kupona.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ni kwa sababu kuna yale niliyoyaona Yesu akiyafanya na kuna yale niliyoyaona Yesu akiyatenda kwenye maisha yangu, hata na kwa maisha ya baadhi ya wengine. Ndio maana nikamwamini. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana likapewe sifa.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Ndio maana kuna wakati nilifundisha na nikasema neno la Bwana linatupatia imani kweli, lakini sio kuisikia tu, bali hata pia kuona. Haleluya. So imani inakuja kwa kulisikia, tena kwa kulisikia neno la Bwana. Biblia kwa nini iseme kwa kulisikia tena kwa kulisikia? Kuna kusikia kupitia macho ya kiroho. Haleluya.
Amen.
Maana utaona na utatii, utasikia. Yaani nafsi yako itaamua kumtii Mungu. Huko pia kunaitwa kusikia.
Amina.
Ndio maana wakati mtoto anakuwa mtukutu, wakati anachapwa na mamake, kwa nini usikii maneno yangu? Kwa nini usikii maneno yangu? Kwa nini usikii maneno yangu? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Jina la Bwana likapewe sifa.
Amina.
So natumaini mnabarikiwa.
Amen.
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 Yes. So tuangalie kitabu ambacho ni cha kitabu cha Timotheo wa pili mstari wa pili pale 9. Haleluya. Timotheo wa pili mstari wa pili pale 9. Timotheo wa pili, Second Timothy. Jina la Bwana likapewe sifa. Thank you Father. Thank you Jesus. Asante Bwana Yesu. Timotheo, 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 Timotheo. Haleluya. Timotheo wa pili. Timotheo wa pili mstari wa pili pale 9. Haleluya.
Biblia inasema, nami katika hiyo nimeteswa hata kufungwa kama mtenda mabaya, lakini neno la Mungu halifungwi. Haleluya. Huyu tunapata kuona kwamba ni Paulo. Paulo aliandika hii barua kwa Timotheo mwanaye wa kiroho akiwa gerezani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Imagine hiki kitabu tunachokisoma cha Timotheo kiliandikwa na mtu anaitwa Paulo, na huo wakati ilikuwa ni barua ameiandika tu akiwa gerezani, lakini mpaka sasa inatupatia imani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So haijalishi anayelihubiri neno anapitia changamoto gani, yule anayemtambulisha kwa hilo neno ana nguvu ya kutatua changamoto zote.
Amen.
Wewe unajua kwamba Biblia inasema Elisha yule nabii. Haleluya.
Amen.
Unajua kwamba Biblia inasema Elisha yule nabii alikuwa na ugonjwa wake. Haleluya.
Amen.
Unaamini hivyo? Ipo kwenye Biblia. Na huyo Elisha tunaona anafika mahali mpaka anatabiria mama ambaye hawezi kupata mtoto, anapata mtoto. So haijalishi yule anayelihubiri ako vipi, akoje, lakini yule anayemtambulisha kupitia hilo neno ni Mungu mweza wa yote. Jina la Bwana likapewe sifa. Haleluya. So Paulo anasema kwamba mimi nipo mfungwa kwa dakika hii, lakini neno haliwezi likafungwa. Ndio maana nikawa nimeanza kwa kuwatia moyo watu wa Mungu, mjue kwamba neno la Bwana ni kweli na niamini. Neno la Bwana haliwezi likafungwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Neno la Bwana linabeba kibali na linabeba nguvu ya kipekee. Nataka tuangalie nguvu iliyopo katika hilo neno la Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Imagine Yesu ni Mungu na anajitenga kwa utukufu wake kwa kipindi cha muda fulani kwa ajili ya kutuhubiria. Tena hilo hilo neno ambaye yeye ndiye neno. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ina maana neno lina nguvu sana. Unajua Yesu amehubiri sana kuliko hata vile alivyoomba. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Amehubiri sana kuliko hata vile alivyoomba. Haleluya. Yaani simaanishi kwamba mtu anafaa ahubiri sana kuliko kuomba. Inafaa uzigonganishe. Lakini kama maombi yako yote hayana neno la Mungu, kuna makosa. Bwana Yesu asifiwe. Maana lile neno ndio kama la kukupea kibali. Lile neno ni kama kitambulisho cha kukupea kibali. Ndio maana hata vitambulisho vinatambulishwa kwa maneno. Kuna maneno pale. Kuna maneno, kuna majina, jina pale, majina yote yanaonesha maeneo ulikotoka, yanaonesha wewe ni wanani, umetoka ukoo gani. Hayo ni maneno ya kuonesha utambulisho wako. Na hivyo ndivyo pia neno la Bwana lilivyo, linaonesha utambulisho wetu. Ndio maana tunafaa tulishike na tuliamini.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ingekuwa sina neno la Bwana, Mombasa hii ningeshindwa kukaa. Haleluya.
Amen.
Maana muda mwingine mitikiso ni mingi, majaribu, changamoto ni nyingi. Kama hauna neno la Mungu hautatoboa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Wewe hapo ulipo unapaswa ukue na neno la Bwana katika maisha yako.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nataka tuangalie nguvu iliyopo katika neno la Bwana. Waibrania 4:12. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Kitabu cha Waibrania 4:12. Asante Bwana Yesu. Thank you Father. Jabariata pariaka suberiata lamande. Mentolobo setariakata rebebediata lia pariatose pradigabale. Asante Bwana Yesu, asante Roho Mtakatifu. Waibrania 4:12. Asante Bwana Yesu. Waibrania 4:12. Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe. Natumaini tuko hapo baadhi yetu. Amen. Biblia inasemaje? Biblia inasema kwamba maana neno la Mungu li hai. Amen. Neno la Mungu li hai. Haleluya. Tena lina nguvu. Tena lina ukali kuliko upanga uwao wote ukatao kuwili. Tena la choma hata kuzigawanya nafsi na roho na viungo na mafuta yaliyomo ndani yake. Tena lijepesi kuyatambua mawazo na makusudi ya moyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Umeona vile neno lilivyo na nguvu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana neno la Mungu li hai. Haleluya. Tena lina nguvu. Amen.
Kwa hivyo mtu anaweza akawa hai na akakosa kuwa na nguvu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tena lina ukali kuliko upanga uwao wote ukatao kuwili. Yaani ni likali kuliko panga yoyote ile unaweza fikiria. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inakwambia kuliko upanga wowote ule. So hata ile panga ambayo unasikia made in China, made in India, stainless steel, made in Japan, haifikii makali yaliyopo katika neno la Bwana. Jina la Bwana likapewe sifa. Haifikii makali yaliyopo katika neno la Bwana. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Yaani hiki kitabu nataka tukisome kwa kukitafakari. Nataka tukiregelee kwa kukitafakari. Kwanza hata wacha nisimame kwa heshima ya neno la Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana likapewe sifa. Amen. Biblia njoo karibu. Amen. Biblia inasemaje? Maana neno la Mungu li hai. Amen. Tena lina nguvu. Haleluya. Tena lina ukali kuliko upanga uwao wote ukatao kuwili. Tena la choma hata kuzigawanya nafsi na roho na viungo na mafuta yaliyomo ndani yake. Tena lijepesi kuyatambua mawazo na makusudi ya moyo. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Napenda niregelee tena Matendo, I mean, Waibrania 4:12. Haleluya.
Amen.
Waibrania 4:12. Biblia inasema kwamba maana neno la Mungu li hai, tena lina nguvu, tena lina ukali kuliko upanga uwao wote ukatao kuwili, tena la choma hata kuzigawanya nafsi na roho na viungo na mafuta yaliyomo ndani yake, tena lijepesi kuyatambua mawazo na makusudi ya moyo. Bwana Yesu apewe sifa. Ni kitu gani kilichomwambia Petro ya kwamba Anania na Safira anadanganya? Ni neno. Haleluya.
Amen.
Wakati yule mama ambaye alikuwa ni kahaba alipoingia kwa yule nyumba ya yule bwana ambaye anaitwa Simeoni aliyemwalika Yesu kula sapa, Simeoni akasema moyoni mwake, Yesu hajui ni mwanamke gani ama hajui ni mtu gani anayemshika. Laiti angekuwa yeye ni nabii angekuwa amejua. Yesu akamuonesha kwamba mimi ni zaidi ya nabii. Haleluya. Maana mimi ndiye neno. Hapo mwanzo palikuwa na neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno ni Mungu. Amen.
Amen.
So Yesu akamfungua yule mama kwa sababu neno lina nguvu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kitabu cha Isaya 9 mstari wa 6, Biblia inatuambia kwamba yeye ni Baba wa milele, tena Mungu mwenye nguvu. Bwana Yesu apewe sifa. Yaani nguvu zilizo katika neno ni zaidi ya nguvu za baba wa kidunia. Haleluya. Nguvu zilizo katika neno ni nguvu zilizo katika falme zote za dunia. Haleluya. Nguvu zilizo katika neno la Bwana ni nguvu ambazo zinapita mipaka ya kibinadamu. Jina la Bwana likapewe sifa. Wapi makofi mazuri kwa ajili ya Yesu? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. So lina ukali kuliko upanga uwao wote ukatao kuwili, tena la choma hata kuzigawanya nafsi na roho. Bwana Yesu asifiwe. Yaani nafsi na roho inaweza ikagawanywa kupitia neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unajua nafsi kugawanyikana na roho ni kifo ama hujui? Bwana Yesu asifiwe. Halo. Mbona kameramani una ganda ganda mara pamoja? Mbona sikuelewi? Twende sote kwenye tunaenda, tunaenda sote. Bwana Yesu asifiwe. Ni huduma hiyo. Haleluya. Ni huduma, na huduma inalipwa gharama. Amen. Jina la Bwana lipewe sifa. Biblia inakuambia neno lina nguvu ya kugawanya nafsi na roho. Wewe unajua wakati mwili umelala kwenye jeneza, ule huwa ni mwili ambao ni udongo tu. Nafsi na roho huwa zishaondoka. Haleluya. Kwa hivyo Biblia inatuonyesha kwamba wakati mtu anakufa, amen, wakati mtu anapokufa, amen, huwa nafsi inagawanyika na roho yake. Amina. Nafsi huwa inagawanyika na roho baada ya zishatoka kwa mwili.
Na kitu kinachofanya hiyo kazi huwa ni neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana hiyo Waibrania mstari wa 4:12 inakuambia tena la choma hata kuzigawanya nafsi na roho. Amen. Kuzigawanya nafsi na roho. Haleluya.
Amen.
Unajua pia vile vile kando na kifo, wakati nafsi zipo pamoja na roho ndani ya mwili, huwa kila moja ina matamanio yake.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Nafsi huwa ina matamanio yake na roho huwa ina matamanio yake. Na sana sana nafsi huwa inatimiza matamanio ya mwili. Amen.
Amen.
Nafsi huwa inatimiza matamanio ya mwili kwa sababu nafsi yenyewe iko kama mwili. Umbo lake ni kama mwili. Roho haina umbo. Roho ni kama nuru tu iko ndani yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Roho yako ikiwa ndani yako ni kama tu nuru fulani iko ndani yako.
Amina.
Lakini nafsi yako iko kama wewe, isipokuwa haina mifupa. Ule wakati unapolala na kuota kwenye ndoto, ile ndo nafsi yako vile iko. Ukiota unakimbizwa. Saa ingine mtu anaota kwenye ndoto anatamani kuitana Yesu. Yes! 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 Bwana, kwa sababu nafsi umejaza vifungo, na hivyo vifungo ndo vinafunga huo mdomo wako wa nafsi. Ama labda nafsi umejaza masengenyo. Sasa hata ukija kuingia kwenye mambo ya kiroho inakuwa ni nzito. Kabla umtaje Yesu ushatobolewa tumbo. Haleluya. Bwana Yesu, so tuangalie. Bwana Yesu asifiwe. Tuangalie vile vitu tunavyovilisha nafsi zetu. Wewe kama umezoea kulisha nafsi yako maneno madogo madogo, hayo maneno madogo katika ulimwengu wa kiroho ni makubwa na ni mazito.
Amina.
Utakimbizwa na fisi. Fisi itakushika ikutafune kwa sababu nafsi yako umeiwekea uzito. Ndio maana kuna mwimbaji mmoja anaimba na anasema, nafsi yangu usichoke. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nafsi yangu usifanye nini? Usichoke kumwabudu Bwana.
Amina.
Nafsi yangu usichoke kumwimbia Bwana. Nafsi yangu usichoke kumwinua Bwana. Nafsi yangu usichoke kumtumainia Bwana. Jina la Bwana likapewe sifa. So Biblia inatuweka wazi na kutuonesha kwamba neno la Mungu li hai. Neno la Mungu li hai.
Amen.
Ndio maana wakati wowote ambapo mtu amevunjika moyo, ameenda kwenye ibada, akutane na neno lake, huwa anatoka akiwa amepata nguvu mpya.
Amina.
Huwa anatoka akiwa amepata kibali.
Amen.
Huwa anatoka akiwa amepata ujasiri.
Amen.
Huwa anatoka akiwa amepata afya.
Amina.
Huwa anatoka akiwa amepata ushindi.
Amen.
Huwa anatoka akiwa amepata kuinuliwa.
Amen.
Huwa anatoka ikiwa familia yake imekombolewa.
Amina.
Wapi shangwe na vigelegele kwa ajili ya Bwana Yesu? Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Lazima tujue kwamba neno la Bwana li hai.
Amen.
Ndio maana kuna mtu alichoma Biblia sijui ni wapi huko. Mwisho wa siku mwisho wake ulikuwa mbaya. Hili neno li hai.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Neno li hai kwa sababu neno ni roho.
Amina.
Ndio maana ukisoma kitabu cha Yohana 6 mstari wa 23, Yesu anasema neno langu ni roho na ni uhai.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo popote pale ambapo unaisikia sauti hii, hata na kwa sisi ambao tumetenga mambo yetu tukaja hapa kwa ajili ya kulisikia neno lililo hai, wacha likakupea uhai.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Hiyo changamoto yako ikauawe na neno la Bwana.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Hilo deni lako likalipwe na neno la Bwana.
Amen.
Ama uamini kama Mungu anaweza akakulipia? Anaweza akakulipia deni lako.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kama alikulipia deni la dhambi, ni lipi hawezi kukulipia? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama Mungu alikulipia deni la dhambi, ni lipi hawezi kukulipia? Hilo deni la mnavu wa 700 la kufanya unadhoofika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Ni hilo deni la tunguja nataka kukufanya ujinyonge, ndugu Elija. Njoo kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Lakini madeni ni mabaya bwana, tuseme ukweli. Haleluya.
Kuna wakati nilikuwa na madeni, hapo ndo nilijipata ninajua kutengeneza mtindo wa kukatika dance. Hebu nataka unionyeshe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana wataka kuja hivi wakutana na mdeni wako. Sasa ni ting. Haleluya. Wataka kuja hivi wakutana na mwingine ting. Haleluya. Wataka kurudi hivi tena mwingine tin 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 tin. Utanitambuaje kama nimeokoka? Wapi shangwe na vigelegele kwa ajili ya Bwana Yesu? So zingine hawa wana mitindo wa kucheza densi huwa ni yale mapito yao, maana huku kuna mdeni, huku kuna mwingine, huku kuna mwingine. So utanitambuaje kama Bwana Yesu apewe sifa.
So ipo nguvu katika neno la Bwana, kipo kibali katika neno la Bwana. Ndio maana tunaona Mungu anaamua kumgeuza mchungaji wa kondoo na mifugo kwa kumweka mafuta kupitia neno lake. Anamwambia Samueli, nenda ukamtafute mtoto wa Yese, nimemchagua, nimependezwa naye, ukampe mafuta akawe mfalme.
Ni neno Bwana lilituma.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Jina la Bwana likapewe sifa.
Amen.
Natumaini unabarikiwa.
Amina.
Amen.
Amen.
Nataka tuangalie kitabu chengine hapa. Amen. Nataka tuangalie kitabu chengine hapa ambacho ni kitabu chetu cha mwisho kwa ajili ya kutubariki. Amina. Zaburi ya 107 mstari wa 20. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Zaburi ya ngapi? 107 mstari wa 20. Tanitambuaje kama nimeokoka? Tazama matendo. Saa ingine matendo yetu sio mabaya, ni hali ndo zinatuhukumu. Haleluya.
Amen.
Saa ingine mtu hataki kwenda kwa njia isiyompendeza Mungu, ni hali zinamhukumu. Amen. Lakini nakutabiria kwa jina la Yesu, neno la Bwana likakufungue, neno la Bwana likakuweke huru katika jina la Yesu Kristo. Hicho kitabu kinasemaje? Zaburi ya 107 mstari wa 20. Haleluya. Dada Recho atusomee kwa jina la Yesu. Thank you Jesus. Thank you Father. Shapapariatoshe pradia kapre baruata taliga berediata basu bedila mande redediakanto seka pregadiata. Amen.
Ulituma neno lake kuwaponya, kuwatoa katika maangamizo yao.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hulituma neno lake. Haleluya.
Amen.
Hulituma neno lake, huwaponya, huwatoa katika maangamizo yao. Jina la Bwana likapewe sifa.
Amen.
Hulituma neno lake. Haleluya.
Amen.
Hulituma neno lake, huwaponya, huwatoa katika maangamizo yao.
Amen.
Jina la Bwana likapewe sifa. Bwana analituma neno lake kwa ajili yako, kukutoa katika maangamizo yako. Angalia tena kitabu cha Hosea 4:6, Biblia inasemaje? Biblia inasema kwamba watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Sio maarifa ya kutatua matatizo yao, hapana. Maarifa ya kutafuta uso wangu, niwape neno la kuwatatulia. Bwana Yesu asifiwe. Wakati ambapo Mungu anasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa, huwa sio maarifa ya kujitatulia. Hapana, maana Biblia inasema Zaburi ya 127, Bwana asipolinda nyumba, wanaolinda wanafanya nini? Haleluya. Bwana asipojenga mji, wanaojenga wanafanya kazi gani? So ina maana hayo maarifa ambayo Mungu anakuambia sio maarifa ya kujitafutia, sio maarifa ya kujipigania, bali ni maarifa ya kutafuta uso wake kwa bidii. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana Daudi alielewa na akajua kwamba kwenda vitani si endi kwa nguvu zangu, itanibidi niende nimuulize Mungu, je, niende nitashinda au nitapigwa? Hayo ndio maarifa tunayoyasema siku ya leo. Bwana Yesu apewe sifa. So wakati wowote ambapo upo katika changamoto,
Unafaa uende kwa uso wa Bwana akupatie neno lake litakalo kupatia maarifa ya kukutoa katika tatizo lako. Ndio maana pakawa na mwanamke mmoja ambaye alikuwa amedaiwa deni, mke wa nabii ambaye alikuwa ni mjane, maana mume wake alikuwa amekufa. Alipoenda kwa Elisha, Biblia inasema kwamba Elisha akamwambia mama, nenda ukaombe mitungi, ingia kwa nyumba yako, mafuta yataanza kutoka, yakipatikana nenda ukayauze, ukajiondoe katika deni lako. Tumekuja Baba mbele zako kutafuta uso wako, ukatupatie maarifa ya neno lako, maana wakati ambapo unatupea maarifa ya neno lako maisha yetu yanabadilika. Wakati ambapo Baba unatupatia maarifa ya neno lako tunapata kukombolewa. Wakati ambapo Baba unatupatia maarifa ya neno lako tunapata kuinuliwa. Wakati ambapo Baba unatupatia maarifa ya neno lako tunapata kuinuliwa na tunapaa kama tai. Wapi shangwe? Ya. Baba, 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 ya tata la baba, siata la mande.
Kwa hivyo napenda siku ya leo tutambue ya kwamba hatuwezi jambo lolote pasipo neno la Bwana. Hauwezi jambo lolote pasipo neno la Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema hulituma neno lake nalo huwatoa katika maangamizo yao yote. Wewe hapo na kutamkia kutumiwa neno la Bwana likakutoa katika maangamizo yako kwa utukufu wa jina la Yesu Kristo. Haleluya. Na huo ndio mwisho wa injili yetu. Tusimameni kwa miguu tuweze kuomba kwa ajili ya kulialika neno la Bwana likatupatie maarifa, likatupatie msaada wetu katika jina la Yesu Kristo. Jina la Bwana likapewe sifa. Haleluya.
Amen.
Napenda tuweze kusimama kwa miguu yetu. Hata nimesahau kwamba tunafaa tusimame. Nimerudi tena nikakaa. Tuweze kuomba. Baba, katika jina la Yesu tunasema ni asante kwa ajili ya neno lako. Neno lako Bwana limepita kwa wema. Neno lako limekuwa la baraka. Neno lako Bwana limekuwa la ushindi. Neno lako Bwana limekuwa la kibali. Tunasema ni asante na tunashuka Bwana ukainuliwe na ukazidi kuonekana katika jina takatifu la Yesu. Baba, tunaomba litakapoenda kwa zile nafsi zitakazolipokea, wacha zikafunguliwe, roho zao zikaponywe, miili yao ikaponywe, na Bwana ukawapatie suluhisho watu wako. Hata na sisi ukatupee suluhisho, nafsi zetu kazipee suluhisho, roho zetu kazipee suluhisho, miili yetu kaipee suluhisho, anga hii Bwana ukaipatie suluhisho katika jina la Yesu. Baba, ni asante, maana katika wiki hii tunaenda kuona miujiza. Katika wiki hii tunaenda kuona kuinuliwa, tunaenda kuona baraka, tunaenda kuona kibali katika jina la Yesu Kristo. Watu wako wamepona, watu wako wamefunguliwa, watu wako wameinuliwa, watu wako wamebarikiwa, na watu wako wametakaswa na wamepelekwa kiwango kingine kwa utukufu wa jina la Yesu. Nimetamka kwa jina la Yesu, tena kwa nguvu ya neno hilo tulilolisoma. Yesu, tunaomba tukakuone. Yesu, kila mmoja akakuone. Kila mmoja aliyelipokea neno lako, najua umemwongelesha kwa njia tofauti kulingana na hoja zake. Wacha wakakuone watu wako, na jina lako likatukuke. Bwana, ukajipatia utukufu. Kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini. Amen.